Ng'ombe zani zikija hapa kunywa maji, madhara yake zinakunywa hapa hapa, zinakojolea humu humu kwenye maji. Sasa hayo maji tunayachota, tunaweza kuyafanya kuyatumia, unaona, hayo ndio madhara yanaingia kwetu sasa.
Eneo kubwa la Kasamwa linategemea bwawa hili ambalo lina sifa ya kuwa na maji toka enzi na enzi. Shughuli kadhaa zinazotegemea maji zinafanywa karibu na hapa kama ufyatuaji wa matofali, kufua na kilimo. Pamoja na maji kuonekana si salama, lakini hawana namna zaidi ya kuyatumia.
Haya maji tunatumia kufulia, kuoga na wengine wanapikia.
Wanatumia wengine wanafulia, kupikia
mpaka na kunywa.
Na kunywa wengine, ila wanachemsha.
Mnamo Agosti mwaka huu, Rais John Magufuli alipita Kasamwa na kuongea na wananchi, ambapo diwani wa kata hii alilalamika kuhusiana na adha ya maji na umuhimu wa bwawa hilo, ambapo rais aliahidi kutoa milioni 20 ambazo amezitekeleza. Zaidi ya shilingi milioni 76 zimetumika kukarabati bwawa hili.
Pasipokuwa na ziara yake katika maeneo yetu ya Kasamwa, pengine sisi tusingeweza kukumbuka kufanya kazi hii katika mwafaka ambao umekwenda kufanyika kwa sasa hivi.
Halmashauri haikuwa na budget ya kusafisha lambo hili, na tumeomba waheshimiwa madiwani waweze kuweka budget kila mwaka at least ya milioni 100 kwa ajili ya usafi wa bwawa hili.
Hatua ya bwawa hili ni ya awali ambapo litaendelea kukarabatiwa ili likidhi mahitaji salama ya watumiaji wa maji.
Tuliomba ya kwamba bwawa letu litengenezwe ili tuweze kupata maji kwa wingi ili wananchi wa Kasamwa tuweze kunufaika. Kazi yenyewe mnaiona ni nzuri na ni njema, na mengine marekebisho yataendelea kufanyika, si kwamba tumekomea hapa.
Agizo linatolewa la wananchi kutoingiza mifugo katika eneo hili na kuna utaratibu utafanyika kutengeneza eneo la kunyweshea mifugo.
Kwamba kwa watekelezaji wa hili agizo wasije wakaanza kuweka zuio kabla ya kukamilika yale maandalizi ya eneo ambalo ni la kunyweshea ng'ombe. Asante sana.
Ile miundombinu yake bado, maana sehemu ambapo lambo limekatika kule kwa ajili ya maji hayakai bado halijazibwa, na mfumo wa hili lambo mpaka lingalizibwa kule sehemu ambako maji yanatokomea, ina maana ndio lingeweza kutunza maji.
Zaidi ya wakazi 18,000 wanaishi hapa ambao wametakiwa kukitunza chanzo hicho cha maji ili kiendelee kudumu.
Na kadiri tutakavyokuwa tunatumia kwa muda mrefu, manake ni manufaa kwetu sisi wananchi wa hapa ambao kwa muda mrefu tumetaabika sana baada ya bwawa hili kuwa lilikuwa limeachwa kutengenezwa kama ilivyozungumzwa hapa kwa muda wa takribani miaka 40.